Inaongezeka ndo watu kinawapa maswali.
Hivi kwa nini apandikize mtoto? Nikuulize wewe, kwa nini upandikize mtoto?
Ah, ndio nauliza nyewe na familia.
Kwa sababu wewe mimi sija, yaani sidhani kama Juma anaweza akasema kitu kama hiko.
Sahihi.
Nyie ndio mnavitoa hivyo vitu, si ndio? Nyie media. Kwa hiyo nyie ndio kumniambia sasa hivyo vitu yani mmevitolea wapi? Kwa sababu mimi sidhani kwa nini afanya hivyo.
Sawa sawa.
Yeah. Sidhani.
Kwa hiyo Priscilla si mjamzito.
Sio mjamzito.
Wananchi mnampa maneno sio shemeji yako.
Sio unanitafuta sasa.
Eh?
Hamna, sio mjamzito.
Si ndio?
Ndio.
Tuambie imejipanga vipi leo humu ndani kwenye masuala ya utunzaji. Ukiwa kama mdogo mtu, natumai saa brother anatoa sana, sijajua kwa upande wako.
Kusema kwa swala la utunzaji tulione tu ndani. Kusema kweli bado sijajua chochote. Mimi nitakuwa mtu wa kuokota hela.
Ah, kabisa kabisa. Ambie kitu sawa sawa.
Nitajitahidi niwe na mfuko.
Ambie kitu wa vijana wenzako pia, kwa sababu natumai sasa hivi itakuwa nina kupush brother ameoa. Sijajua kwa kuna hela kufanya uone rahisi kuja kuoa au vipi, lakini mwenendo wako kwa
Kuoa, kusema wewe mwenyewe tu unavyoona, kuoa sio rahisi. Yaani sio kitu ambacho unaweza kukurupuka, kwa sababu watu wengi wanaokurupuka mwisho wa siku wanaishia unatafuta perfect life alafu bado una yaani kwamba yani huwezi kudate mpaka uoe. That's the big thing kwa Muislamu kwamba yani huruhusiwi kufanya tendo la ndoa mpaka uoe, lakini na sisi tunajua wote wa Tanzania tulivyo. Kwa hiyo sometimes inabidi tutumie njia nyingine ili tujue the perfect one, kwa sababu unaweza ukamsubiria mtu ukamnunulia, mwisho wa siku akaja kwa mtu ambaye sio yuko sawa.
sawa sawa. Sawa sawa. Nikurudishe mwezi kadhaa nyuma mlipokuwa Nigeria kule, zile mila zao za wanaume kuinama chini, wakawa wanaguswa miguu ya Priscilla na wazazi wake nini, ikasema kwa nini nafanya hivyo na nini. Hebu tuelezee kwa sababu wewe ni mwanafamilia.
Hilo ni traditional yao, yani hiyo ni lazima kila ndoa lazima afanye hivyo. Kuna traditional wedding ambayo ni lazima ifanyike na kuna white wedding lazima zifanyike na chama.
Sawa sawa.
Yes, always like that. Yani hiyo ni utamaduni wao, lazima hivyo fanye.
Si ndio? Sawa sawa.
Kwa maana yake unaenda kumchukua mke, kwa lazima utii maamuzi ya wakwe.
Sawa sawa.
Yeah.
Naomba tumalize na hili ndugu yangu. Sherehe harusi ilifanyika ya Kiislamu kiasi gani Priscilla?
Kusema kweli mimi na furaha sana kwa sababu ni kitu ambacho ni kikubwa kwake, alafu ni kitu ambacho kinatokea mara moja kwenye maisha yake yote. Ni sawa sawa kwa siku uliozaliwa ndio sawa sawa siku unaoa, ndio hiyo hiyo.
Sawa sawa.
Yeah, ndoa ya kwanza ni ndoa ya kwanza, hata kama kuna ya sita kuna ngapi, lakini ndoa ya kwanza ni ndoa ya kwanza. So
Sawa sawa. Kambala ulitambulisha mashemeji wengi sana, lakini Priscilla alikuja kwa muda mfupi tu, hafla bin vu ndoa tumeiona leo tunafanya reception. Ulilitarajia hili kutoka kakako?
subiri sasa. Kwa nyie ndio mnaona ni muda mfupi, lakini public imeweza kuwa almost like 1 year, lakini nahisi wana muda kidogo, wana muda.
Okay. Eh. Okay.
Wana muda, lakini kuweka mambo public ndio imekuja, yani imekuja hivi karibuni, lakini wana muda sana.
Sawa sawa.
I don't think kama kuna mtu ameweza akakurupuka tu wiki mbili akamuoa mke.
Sawa sawa. Kwa huyu ulitarajia hili?
Nilitarajia kwa sababu was different from other relationship.
Okay.
Yani ilikuwa kuna utofauti yani. Sijui, siwezi nikakuelezea, lakini kuna utofauti.
Sawa sawa.
Yeah.
Kambala, ukituambia tofauti unaingia katika kundi la mashemeji ambao ulikuwa unapitisha huko na mani wewe noma, lakini kwa Priscilla wewe mwenyewe ukaona huyu sawa.
Hilo swali naomba niliache.
Si ndio?
Ndio.
Sawa. Kwa sherehe ambazo zimeanzia Nigeria mpaka leo imekuja reception Tanzania. Sijajua kwa kama ndugu mtu umejipanga vipi leo kuhakikisha kwamba kilichofanyika Nigeria huko kama kimefanyika chochote.
Uzuri, kuna interview nishaifanya before. Uzuri ni kwamba tulishaona ulichokifanya. Sio, unaelewa? Kwa hiyo sisi tutafanya zaidi yao.
Sawa sawa.
Unaelewa? Yeah.
Utofauti wa mashemeji wa Tanzania na Nigeria upoje?
They're not fake at all. Kama umekosea wanakwambia. Yaani hawaoni shida wewe kupoteza mpenzi wako, yaani hawaoni shida yoyote. Kama ni kitu umezingua, kwa hiyo usitegemee kwamba unaweza ukafanya ujinga ukiwepo kule. Ndio maana wana umoja na yaani wanajua wanavyokupenda. Hii love ambayo unaionyesha wanaweza kukuchukia hivi hivi.
Okay.
Yes, yes. Kwa ndio kitu ambacho nimejifunza. Hawana unafiki at all.
Sawa sawa.
Yeah.
Maisha yanaendaje sasa hivi? Jux ameingia kwenye ndoa, natumai kama mdogo wake kuna mabadiliko ambayo unayaona. Brother before ndoa alikuwa hivi, brother sasa hivi kwenye ndoa imekuwa hivi. Yapi machache ambayo unaweza kutuambia labda?
Uzuri ni kwamba haijawa kama Zamani ndio kwa una ile story kwamba huyu ni mke wa blaza, sitaki kuongea naye, sio ni nini, lakini tumeishi kwamba ni watu fulani ambao yani kwamba tunaongea chochote kile. Mimi naweza nikaongea na Juma kitu ambacho yani sasa hivi ama chochote ambacho kimepungua kusema kweli. Naweza nikaongea chochote na Juma, naweza akanijibu chochote kwa muda wowote.
Sawa sawa.
Yeah, it's the same thing. Msaada sometimes unajua tena wadogo. Hivyo bado naendelea kupokea hela vile vile.
Sawa sawa. Haikufanya nayo kubadilika kuona sasa hivi na mimi mfumo ubadilike, tuhame Tanzania twende Africa East?
Hapana. Mimi bado nipo Tanzania.
Ah, si ndio? Na wewe wakwako ni yule star yule ambaye alikuwa anatarajiwa kipindi fulani.
Nani? Ah, nani wewe?
Eh, kwamba upo single sasa hivi bado?
Eh, mimi niko single.
Ah, Nigeria huko ulikuwa unapata taarifa zako bwana Mkambala.
Mimi?
Eh.
Hapana, sio kweli.
Eh?
Sio kweli.
Sawa, ukweli ni upi kwa shemeji yako kuwa mjamzito? Watanzania wengi wanalizungumzia hili, wewe ndo utuambie ukweli.
Aya, hilo sio kweli. Sio kweli kwa sababu yani sijui maneno kusema kweli yanatokea wapi. Yani sijui, yani 100% sijui hayo maneno yanatokea wapi. Sijui yani. Yani sitaki hata yani sina hata trace kwamba kilitokea hiki ndio maana ikatokea hiki. Sijui chochote, lakini sidhani kama iko kitu kwa sababu mimi ningeshajua pia.
Okay. Ala, unahisi labda ni huenda yale maneno ambayo alikuwa yanasemekana, labda Jux alisema atapandikiza labda mtoto na kumwona Nigeria pia ikafanyika kwa Padri pia, watu wakawa na maswali, Priscilla amebadilisha dini, amekuwa kanisa kasikosei.
Yeah.
Kwa nini shughuli zifanyike kwa Kiislamu na zifanyike pia kwa dini ya Kikristo pia? Sijajua ni mfumo upoje, labda wewe ndio utuelezee.
Alafu ile pale so tuseme ni mtu ambaye alikuwa na host ni pastor, lakini sio ya Kikristo. Hii ni kama celebration ambayo traditional wedding, maana kwa traditional wedding, alafu baadaye ndo tukahamia kuna ukumbi, sawa.
Okay.
The other day ndo katokea hiyo white wedding. White wedding is like a celebration kama hii.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ilifanyika Nigeria, hii inafanyika hapa. Lakini mtu tu alikuwa na host ni mtu ambaye anafahamiana na mama yake Prisi. Kwa hiyo it was like that.
Sawa sawa.
Baba, lakini sio wa Kikristo.
Si ndio?
Sasa nikasema hivyo, lakini sio unajua mtu kama mimi sasa hivi ni Muislamu, lazima nitafanya mambo ninayojua mimi.
Sawa sawa.
Ndio hivyo naweza nikasema.
Cha kumalizia Mkamba.
Ndio.
Cha kumalizia kwa watu.
Ah, tusubiri matukio.
Matukio sio? Miezi 9.
Kwa ukiwa kuna matukio kama haya, mnapata moment ya kukutana, kushare, kupiga story, na cha msingi ni kucelebrate, cha msingi ni kuhave fun, kufurahi. So basically that.
Kuna watu wengi walikuwa wanaongea kuhusu Jux, kuhusu sherehe ambazo umezifanya kwamba ni nyingi sana, hazina impact hivyo hivyo hivyo. Una kipi cha kuambia wewe kama Rayvanny, mmoja kati ya watu ambao wako katika industry ya muziki kwa muda kidogo?
Impact ipo, of course impact inaonekana. Impact ukiangalia hata mziki wake Jux kwa mfano kwenye soko la Nigeria, soko la West Africa, hata Ghana, tumeona jinsi ambavyo inafanya. Kwa hiyo nadhani tu labda kupishana kwa mitazamo. Unajua kila mtu anakuwa na mtazamo wake. Lakini kwenye upande wa impact tumeona numbers, tumeona support Jux ambayo anaipata sasa hivi Nigeria, umeona impact kashinda alikwa tu mzee wangu. Yeah, mgeni mwalikwa, just come support JP 2025 na ku have fun.
Okay. Sawa sawa.
Yeah man.
Hapo mmeona mengi sana ambayo yalifanyika Nigeria. Wa Nigeria walijaribu kutuonesha kwamba wao ni Nigeria.
Yeah.
Leo ni siku ya sisi Tanzania kuonesha kwamba of course ya Tanzania.